Kija kiongozi hapa wa juu wa serikali akasema kwamba mimi ndani ya siku 3 nakuja kufungua haya majengo, halmashauri inaweza kafilisika mwenyekiti, kwa sababu ya mazingira tutakaotakiwa hapa kuyalevu. Unaona hivi? Hakuna hospitali yoyote duniani yani ambayo unaweza ukaenda ukakuta mazingira ya namna hiyo. Leo tukipata maelekezo hapa labda waziri wa TAMISEMI kwamba bwana tarehe 15 nakuja kufungua majengo haya ya hospitali ya wilaya, hapa kazi itakayofanyika itakuwa ni kubwa mno. Yaani bajeti ya halmashauri hapa itavurugika, kutafuta magreda nini, yani kuweka katika level ile ya hadhi ya kitaifa itakuwa ni ngumu sana. Sasa mimi ushauri wangu tu, ingekuwa ni vizuri kwa mkurugenzi kwamba kila majengo haya tumkabidhi mkuu wa idara. Jengo hili chukua bwana Magembe, utajua mwenyewe na timu yako kwa ajili ya kuweka mazingira sawa. Jengo hili chukua DMO, jengo lile chukua afisa maendeleo ya jamii. Kila mtu hapa ni achukue jengo lake, awe mlezi wa haya majengo. Tukifanya hivyo, ndugu zanguni, tutakuwa tumeweka katika mazingira mazuri sana. Majengo haya ni mazuri mno. Mtu akija hapa ni akiingia pale, ukimwambia kwamba hii ni hospitali hapa, anaweza asikuamini. Serikali imetumia gharama kubwa sana kuyajenga haya majengo, lakini haya majengo yanaweza akapoteza ile heshima yake kutokana na mazingira haya tunayoyaona sio mazuri. Sasa kuelekea kwenye 9 Disemba, nilikuwa nitoe wito pia, na pia ni maelekezo ambayo ametoa Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kata na vijiji pia ziendelee kufanya shughuli za kijamii, isiwe tu sisi kamati tendaji yani ya wilaya. Huko kuna shughuli nyingi zinatakiwa zifanyike. Tumepewa maelekezo, ofisi zote za kata, hospitali zipambwe pia kwa bendera za taifa. Na haya maelekezo tutaanza kuyatekeleza, tutafuatilia kwenye ofisi za serikali haya maelekezo yametekelezwa, kwa sababu haya ni maelekezo mahususi, kila wilaya lazima iyatekeleze. Tusipoyatekeleza sisi viongozi pia tutapimwa kwa haya tunayoyafanya. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi nawashukuru sana kwa nyinyi wachache ambao mmejitokeza, lakini hospitali hii kuna haja kubwa ndugu zangu ya kuiangalia. Tunaposherehekea miaka 61 ya uhuru, maanake tunajivunia hii hospitali. Hospitali hii ni ya kiwango kabisa, ni cha kimataifa. Ukienda Mloganzila kule au ukienda hospitali ya mkoa kule Mtwara, unaweza ukaifananisha na hii hospitali. Lakini sasa kwa mazingira haya tuliokuwa nayo hapa tunayoyaona, hayaendani kabisa ni na hadhi ya hii hospitali. Kwa hiyo mimi ushauri wangu ulikuwa ni huo tu. Kuna kazi kubwa sana ya kufanya. Tutashauriana pia na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya kwenye vikao vyetu. Tutakuja tena hapa kuyakagua majengo kuona kama yanaweza yakaendelea yakatumika. Ndugu.
Tuko hapa leo kwa ajili ya usafi kwenye eneo letu la hospitali ya wilaya maeneo ya Liwale B. Tumekuja kufanya usafi. Hospitali kwa kweli serikali imetumia gharama kubwa sana kuijenga hii hospitali. Na hata hivyo kwa namna ilivyo kwa sasa tunatakiwa tuendelee kufanya usafi. Wito wangu kwa wananchi, kama serikali inatupenda kutujengea hospitali kubwa kama hii nzuri ambayo ina hadhi tena taki ya kimataifa inaweza ikafikia, basi na sisi tuone pana umuhimu wa kuja kushiriki kufanya usafi kwenye maeneo haya.
Leo tumeitikia wito kwa ajili ya kuja kufanya zoezi la usafi. Tumepokea maelekezo kutoka viongozi wa juu kwamba kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 9 kuelekea kwenye sherehe za uhuru 9 Disemba, tusitumie kwa ajili ya kufanya matukio mbalimbali ya kijamii ikiwemo kufanya usafi katika hospitali yetu. Kwa hiyo leo tumekusanyika hapa tukiwa na wakuu wa idara wenzetu, kamati ya ulinzi na usalama, pamoja na watendaji wengine mbalimbali wa serikali katika halmashauri ya wilaya ya Liwale. Ni kweli tumejitahidi kurekebisha mazingira, lakini bado kuna uhitaji mkubwa sana wa kuweka mazingira vizuri. Hivyo naomba nitumie fursa hii kushauri watendaji mbalimbali wa kiserikali, watendaji viongozi, watendaji wa kata, watendaji wa vijiji, kujitahidi kuja kufanya usafi katika maeneo haya. Tusaidiane kwa sababu fedha ambayo imeingia hapa ni pesa kubwa sana, majengo ni ya thamani kubwa sana. Kwa hiyo tunahitajika kufanya shughuli za usafi kwa ajili ya kuhakikisha kwamba muonekano wa hospitali yetu unafanana na thamani ya pesa ambayo serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaongozwa na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Hizi fedha zilizoingia hapa basi hadhi yake iweze kuonekana. Kwa hiyo naomba nitumie fursa hii kwa kuwashauri wanaliwale wote, watendaji wa serikali wote kuhakikisha tunafanya usafi. Kama tulivyopokea maelekezo kutoka kwa katibu tawala wa wilaya kwamba ikiwezekana kila mkuu wa idara akabidhiwe jengo lake kwa ajili ya kuwa mlezi wa jengo husika na kuhakikisha mazingira yanakuwa salama.